Dalili ya tatu, Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha uwajibu wa kuwafuata hawa, kwa sababu akhbara subhanahu an ridahu amman ittaba'a al-ashaba biihsan, kwa sababu Allah ametuelezea kwamba yeye amemridhia yule atakayewafuata hawa kwa ihsan, kwa ihsan kwenye aqida na amal. Kwa hiyo mtu ili apate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima awafuate hawa wema waliotangulia. Allah subhanahu wa ta'ala asema was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar alladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. الله أوسيفه أسمى والسابقون الأولون، السابقون الأولون، يعني السابقون كنا ناني الذين سبقوا هذه الأمة وبدروها إلى الإيمان. السابقون waliotangulia wa mwanzo, waliotangulia kwenye iman na hijra na jihad na iqamati dinillah, min almuhajirin, almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu. Allah muhajirin asema ulaika humus sadiqun. Hawa sasa as-sabiqun, hawa ndio as-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin. Na al-ansar, ansar kina nani? Alladhina tabawwa'u ad-dara wal-imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ansar hawa as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar. Na kina nani? Walladhina ittaba'uuhum biihsan. Mahallu shahid, walladhina ittaba'uuhum biihsan, wale muhajirina wa mwanzo na maansar, al-ansar, muhajiruna na ansar, na kila atakaowafuata hawa kwa wema, akawafuata kwenye aqida na amal zao, watapata nini? Radiyallahu anhum waradu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia hawa na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada, na Allah amewaandalia jannat, mabustani ambao yapita chini yake mito, khalidina fiha abada, wataketi humo milele. Dhalika alfawzul azim, huko ni kufaulu kukubwa. Kwa kufaulu huku adhim, kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ameifungamanisha na kuwafuata wema hawa waliotangulia. Kwa hiyo kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa kufuata njia ya wema waliotangulia. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuonesha uwajibu wa kuwafuata wema waliotangulia, ambao wa kwanza ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia masahaba ndio wenye kufuata. Kwa anayekuja baada ya masahaba ni tabi'un lahum fil aqidati wash-shari'a, yafaa awe ni mwenye kuwafuata hawa kwenye i'tiqadi na sheria na manhaj. Allah subhanahu wa ta'ala asema walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kwa hiyo sisi ni kuombea dua wale waliotutangulia, Allah atusamehe sisi na wale waliotutangulia kwenye iman. Walladhina ja'u min ba'dihim, sisi ni kufuata ile njia na kuomba maghfira. Sisi ni kufuata ile njia. Na Allah subhanahu wa ta'ala, dalili ya ngapi? 4. Allah subhanahu wa ta'ala asema fa in amanu bimithli ma amantum bih faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Allah subhanahu wa ta'ala Hapa elezea kuelezea washirikina na Mayahudi na Manasara. Sema fa in amanu, lau hawa washirikina na Mayahudi na Manasara wataamini, bimithli ma amantum bih, kwa mifano ile ile ama mambo yale yale ambayo nyinyi mumeamini, kwa namna ile ile nyinyi mlioamini, faqad ihtadaw, basi watakuwa wameongoka. Hii kuonesha mwenye kuamini kama alivyoamini masahaba, basi huu utakuwa ni mwongofu. Kinyume chake mwenye kuwa na iman na itiqadat ambazo hawakuwa nazo masahaba takuwa amepotea. Fa in amanu bimithli ma amantum bih faqad ihtadaw. Dalili ya tano, Allah subhanahu wa ta'ala sema ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Kwenye surati Yasin, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Wajhu dilala ni nini? Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa yamzungumzia Habib an-Najjar maarufu kwa sahibu Yasin, alipokuwa amewaambia watu wake wafuate hawa mitume ittabi'u al-mursalin, kisha akawaambia ittabi'u man la yas'alukum ajra, wafuateni hawa wankuja kuongoza wala hawataki ujira kwenu nyinyi kwa kile wanachoongozea. Wa hum muhtadun, na ili hali wao ni waongofu. Kwa hiyo wafuateni watu ambao hawataki ujra wala yani kwa kile wanachoongoza, hali ya kuwa wao ni waongofu. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala kwenye I'lam al-Muwaqqi'in asema baada ya kutaja hii aya, asema hadhihi qissatu Allah an sahibi Yasin, au hadha qassahu Allah an sahibi Yasin, yani ni qissa qassahu Allah an sahibi Yasin, ni qissa ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekielezea akimtaja sahibi Yasin, yani Habibu an-Najjar, ala sabili ridha bihadhihi almaqala. Allah ametaja hichi kisa kwa kuridhia maneno aliyosema huyu Habibu an-Najjar, wathana ala qailiha, na kumsifu yule aliyesema maneno haya, waliqrar lahu alaiha, na kukiri kile alichokisema kwenye haya aliyozungumza. Kisha akasema Ibn al-Qayyim, ittabi'u man la yas'alukum ajra, asema wa kullu wahidin min as-sahaba lam yas'alna ajra, hakuna yoyote katika masahaba ambaye ametaka ujira kwetu sisi, wote walitufikishia dini hii bila ya kutaka ujira wowote. Wa hum muhtadun, na masahaba wote ni waongofu. Dalili ya kuwa masahaba ni waongofu, ittabi'u man la yas'alukum ajra, tumepata kwamba Allah subhanahu wa ta'ala masahaba wake, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walifikisha hii dini bila ya kutaka ujira. Kwa hiyo tufuate ambao hawataki ujira kwetu, wa hum muhtadun, na ili hali wao ni waongofu. Dalili ya kuwa masahaba ni waongofu, Allah subhanahu wa ta'ala asema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum, yuambia masahaba wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum فأصبحتم بنعمته إخوانا، كشا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. أن لعل من الله واجب، لعلكم تهتدون muongoke, yani ni wajibu uongozwe baada ya kufanya vile, ni uongofu, sio laalla kwamba huenda ama ili la, laalla kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wajib, na ikija asa pia kwa Allah ni wajib. Kwa hiyo mahallu shahid, Allah subhanahu wa ta'ala alipoambia masahaba wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Allah kwenye nyinyi, idh kuntum a'daa, mlikuwa maadui, fa'alafa baina qulubikum, hasa akizungumzia Aus na Khazraj, Allah akaunganisha baina nyoyo zenu.
Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mukawa kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala mukawa mandugu sababu ya neema hii ya Allah ya Uislamu aliyowaletea na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, na mulikuwa nyinyi mko pambizoni ya shimo la moto, yani baina yenu na kuingia motoni ilikuwa nkufa tu, manake yale kufuru mliokuwa nayo ilikuwa mko karibu na kuingia motoni, mko kwenye shafa hufra, yani mko kwenye harf, mko kwenye pambizoni mwa moto. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha, Allah akawaokoa kwa huu Uislamu. Kadhalik yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Kwa hiyo hapa akabainisha Allah kwamba masahaba Allah aliwaletea Uislamu wakaongoka. Kwa hiyo masahaba ni waongofu na waliileta hii dini bila ya kutaka ujira. Kwa hiyo ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, waingia masahaba bila wasiwasi, kwa sababu kila mwenye kuwafuata masahaba amefuata watu ambao hawakutaka ujira kwenye dini walioifunza, na ili hali wao ni waongofu. Na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha uongofu wa masahaba, wa minhum man yastami'u ilayk hatta idha kharaju min 'indik qalu lilladhina utul 'ilma madha qala anifa ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Allah subhanahu wa ta'ala elezea asema, wa minhum, kuna katika wanafiq, man yastami'u ilaik, wanaokuja kukusikiza wewe, hatta idha kharaju min indik, ni munafiqun, maneno hawayafahamu kwenye nyoyo zao kwa ajili ya kufur waliokuwa nayo kwenye nyoyo zao. Wakitoka, qalu lilladhina utul ilm, na hapa Allah amewashuhudia masahaba kwa ilmu, huwauliza wale waliopewa ilmu, yani masahaba wa Mtume, madha qala anifa, kwani Mtume alikuwa akisema nini? Mbona hatukumuelewa sisi? Ulaika alladhina tabaa Allahu ala qulubihim, hawafahamu kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ashapiga mihuri kwenye nyoyo zao. Wattaba'u ahwaahum, wamefuata hawa na matamanio za nafsi yao. Na hii kuonesha uhatari wa mtu kufuata hawa ya nafsi yake, hatari kwamba Allah mwisho aweza kumpiga muhuri ule moyo wake. Walladhina ihtadaw, walladhina ihtadaw, na wale waliofanya vipi? Waliotafuta uongofu. Sababu ihtada wazni ifta'al, amesema maana ifta'ala, yani ina maana ya talab na ijtihad. Kwa walladhina ihtadaw, yani alladhina ijtahadu fi talab alhidayah, alladhina talabu alhidayah, alladhina qasadu alhidayah, alladhina ihtadaw zadahum huda. Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia uongofu. Wanaotafuta uongofu Allah huwafikia kwenye nini? Kwenye hidayah. Na wa kwanza waliotafuta uongofu nani? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni uongofu. Allah subhanahu wa ta'ala asema walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum, yani alladhina qasadu alhidayah, alladhina talabu alhidayah waffaqahum Allah laha. Allah huwafikia kwenye ile hidayah wanaoitafuta, Allah akawatilia tawfiq, akawaongoza, wathabbatahum alaiha, na Allah akawathibitisha kwenye ile hidayah na haq, kwa sababu ihtadaw, yani talabu alhidayah. Kwa hiyo hii aya ikaonesha masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni waongofu. Kwa hiyo ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam waingia. Kwa hiyo ittabi'u ni amr, wal amru yaqtadi alwujub, ni wajibu. Fuateni njia ya wale ama wafuateni wale ambao hawakuomba ujira wowote, hali ya kuwa wao ni waongofu. Kuonesha pia masahaba ni waongofu wastahiki kufuatwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Na kila katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana, akapigana jihad Ya nafsi na jihadi ya upanga kwa mkono, kwa ulimi, wakaongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo fayajibu ittiba'uhum, ni wajib kuwafuata hawa masahaba kwa hii aya, ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Dalili ya sita ya kuonesha uwajibu wa kufuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufuata jamaa, kubaki kwenye jamaa na kufuata hawa wema, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani. Qul hadhihi sabili, qul, waambie, hadhihi sabili, hii njia yangu, ad'u ila Allah, nalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia hii, ala basira, kwa elimu. Mimi na nani? Ana wa man ittaba'ani, mimi na kila anayenifuata mimi. Ibn al-Qayyim asema kwenye I'lam al-Muwaqqi'in, akhbara ta'ala anna man ittaba'a ar-rasula yad'u ila Allah wa man da'a ila Allah ala basira wajaba ittiba'uhu. Allah elezea anna man ittaba'a ar-rasul yad'u ila Allah, mwenye kumfuata mtume huwa yuwafanya nini? Yuwalingania kwa Allah. Kwa ile kufuata mtume ni kulingania kwenye njia ya Allah. Wa man daa ila Allah, na mwenye kulingania kwa njia ya Allah ala basira wajaba ittiba'u, kila mwenye kulingania kwenye njia ya Allah kwa elimu na basira ni wajib kumfuata, na huwa amelingania kwa Allah kwa kuwa amemfuata mtume, na mwenye kulingania kwenye njia ya Allah kwa kuwa amemfuata mtume kwa elimu ni wajib kumfuata. Allah subhanahu wa ta'ala alipoelezea majini, kama anavyosema Ibn al-Qayyim, Allah alipokuwa yuelezea majini na kuridhia kwao, kuridhia kwake, akasema akielezea majini wakisema ya qaumana ajibu da'i Allah, mjibuni, kubalini, mkubalini huwa anayelingania kwa Allah, akikumsudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu asema wali anna man daa ila Allah ala basira faqad daa ila alhaqi aliman bih, mwenye kulingania kwa Allah kwa basira, basi huyu amelingania kwa Allah, amelingania kwenye haki akiwa yuijua ile haki. Wadua ila ahkami Allah, na kulingania watu kwenye ahkam za Allah ni duaun ila Allah, ni kulingania kwa Allah. Liannahu duaun ila ta'atihi fima amara wa naha, kwa sababu huku ni kulingania kwenye yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataka kwenye kumtii yeye, kwenye yale aliyoamrisha na aliyoyakataza. Wa idhan, Ibn al-Qayyim akasema fasahabatu ridwanullahi alayhim qad ittaba'u ar-rasul fayajibu ittiba'uhum idha da'u ila Allah. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walifundisha watu ahkam, walilingania kwenye njia ya Allah kwa elimu. Kwa hiyo wao walimfuata mtume kwa sababu walilingania kwenye elimu, walilingania kwenye njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam, walilingania kwa Allah kwa elimu. Kwa hiyo ni wajibu kuwafuata hawa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam pale wanapolingania kwa Allah. Ni kuonesha dalili ya uwajib wa kuwafuata masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili ya saba ya kuonesha ni wajib kufuata manhaji hii mubaraka, manhaji hii ya wema waliotangulia, manhaj mubarak biidhnillah. Ni dalili ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala shahida lisahabati biannahum utul ilm, Allah amewashuhudia kwamba masahaba walikuwa na ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala asema ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق, na wale waliopewa ilmu, yani masahaba, waona kile tulichokuteremshia wewe kutoka kwa Mola wako ni haki, na walioona kwamba ni haki kile kilichoteremshwa kwa mtume kutoka kwa Mola wake Al-Qur'an, walioona ni haki ni masahaba wa mtume.
Kwa Allah akawasifu kwamba walladhina au wayara alladhina utul ilm, waona wale waliopewa elimu. Nyingine Allah wasifu asema hatta idha kharaju min indik qalu lilladhina utul ilma, wanafiki wakitoka kwa mtume wawaambia wale waliopewa elimu, yani masahaba. Hii aya ya pili Allah amewashuhudilia kwamba masahaba walikuwa na ilmu. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Na al utul ilma, al ilm hii al kwenye hii ilm hii si istighraq, si al lilistighraq, hii ni al alahdiyya. Kwa walladhina utul ilma ni ilmu gani? Alilma alladhi ba'atha Allahu bihi nabiyya, ni elimu tu ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza nabii wake. Kwa elimu inayokusudiwa hapa walladhina utul ilma ni elimu ya nini? Ya dini, si al istighraq. Kwa hiyo mtu akaona kwamba elimu yoyote, kwa hiyo walladhina utul ilma darajat, Allah yuwanyanyusha wale waliopewa elimu daraja nyingi. La, waliopewa ilmu ya dini peke yake. Kwa ilm, al-ilm hapa ni al lilahdi. Hii Allah subhanahu wa ta'ala akawashuhudia ilmu. Kwa hiyo ikiwa Ibn al-Qayyim asema wa idha kanu qad utu hadha al-ilm kana ittiba'uhum wajiba, ikiwa amepewa ilmu ya dini Allah amewashuhudia. Mimi na wewe hakuna kati yetu yoyote Allah kwamba amemshuhudia kwamba ana ilmu ya hii dini, lakini hawa ni watu Allah amewashuhudia kwamba hii dini waifahamu hawa. Kwa ikiwa hawa ndio walioifahamu hii dini, wana ilmu mpaka Allah akawashuhudia kwamba hawa wana ilmu. Ibn al-Qayyim asema ikiwa ni hivyo, kana ittiba'uhum wajiba, kwa kuwafuata hawa ni wajibu, kwa sababu wewe elimu yako huwezi kufikia hawa watu waliosifiwa na Allah kwamba wana ilmu. Wewe utakavyopita huwezi pita kisawasawa kama walivyopita masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ikaonesha uwajibu wa kuwafuata hawa kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia ilmu. Dalili ya 8, Allah subhanahu wa ta'ala asema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin, enyi waumini mcheni Allah na muwe pamoja na wakweli. Qala ghairu wahidin min as-salaf, si mmoja si wawili katika wema waliotangulia. Hii aya itafsiri vipi? Wakunu ma'a sadiqin, yani kunu ma'a sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mcheni Allah na muwe pamoja na wakweli, yani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao ndio wakweli. Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifu akasema ulaika humus sadiqun. Kwa hiyo ittaqullah wa kunu ma'a sadiqin, yani masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo onesha uwajibu wa kuwa na wao hawa kwenye itikadi zao, kwenye njia walizopita wao kwenye kuifahamu hii dini, lazima tuwe nao, ndio takuwa tumetabikisha kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa kunu ma'a sadiqin. Ama yoyote atakayekhalifu njia ya hawa wema, atakayekhalifu njia ya masahaba, akawa hayuko nao kwenye itikadi zao, akaitakidi mambo ambayo hawakuitakidi hawa wema masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafuata njia ambazo sizo za hawa wema, basi huyu takuwa hajakuwa ma'a sadiqin, amekhalifu hii maia, takuwa amejitoa, amejivua na Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Hii ni dalili ya 8 kuonesha uwajibu wa kuwafuata hawa wema waliotangulia. Dalili ya 9, qala ta'ala waman ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim.
Waman ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim, mwenye kuwa na thika na Allah, mwenye kujihifadhi na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu takuwa ameongozwa njia iliyonyoka. Wajhu al-istidlal, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hii aya yuelezea kwamba almu'tasimuna bihi, wale wenye kufanya i'tisam na Allah subhanahu wa ta'ala, qad hudu ila alhaq, kwamba hawa watakuwa wameongozwa kwenye haki. Kwa hiyo masahaba ridwanullahi alaihim ni mu'tasimuna billah, hakuna watu waliojifanyia i'tisam na Allah zaidi ya nani? Masahaba. Kwa maana hiyo wao watakuwa nani? Muhtadun, ni watu walioongoka. Kwa ikiwa masahaba ndio watu waliojifanyia i'tisam zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah asema waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, kuonesha hakuna shaka kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam i'tasamu billah fahum muhtadun, walishikamana na Allah subhanahu wa ta'ala na njia yake, wakawa wao ndio waongofu. Kwa hiyo tukisema ihdinas sirata almustaqim, takaifahamu kwenye maana yako ihdinas sirata almustaqim, njia iliyonyoka. Njia hii haiwezi kuwa njia yoyote ile isipokuwa njia hii aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala, sirata alladhina an'amta alayhim, hawa njia ya hawa uliowaneemesha. Kina nani? Minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin, hawa hii ndio njia ya kufuata. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala asema waman ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ikiwa masahaba ndio waliofanya i'tisam zaidi na Allah wakawa muhtadun, yaonesha ni wajibu kuwafuata hawa, ndio utakuwa umefuata njia iliyonyoka. Kwa ukifuata njia yoyote ambayo sio ya wale ambao i'tasamu billah, basi wewe utakuwa umepotea kwenye njia aliyokulekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili ya 10, twende kwenye sunna. Dalili ya 10, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha umma wake wafuate sunna zake na sunna za makhalifa waongofu baada yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa innahu man ya'ish minkum ba'di, fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira, yule yoyote kati yenu atakayoishi baada yangu basi ataona ikhtilafu nyingi sana, mapote, kila mtu atadai lake analidai. Mtume akatueleza hilo, lakini hakutuacha hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiona khilafu basi kila mtu afuate kile anachoona, la. Akasema nini? Fa alaikum bisunnati, mkiona khilafu nyingi nyinyi musiende huku wala huku, bakini kwenye sunna yangu. Hii ni sunna imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, sisi twajisalimisha, twafuata hili. Hili halijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wachana nalo. Mkiona khilafu nyingi, Mtume ametupa mwongozo tufanyeje? Kila mtu afuate lake. La, hakutuambia hivyo, akatuambia fa alaikum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu. Na sunna za nani? Wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, na sunna za makhalifa wangu waongofu, ambao ni mahdiyina min ba'di, waongofu baada yangu. Tena sio muzifuate tu, tamassaku biha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema shikamaneni nazo, sio kushikamana nazo tu ukawa legalega, la, addu alaiha bin nawajid, ziumeni tena kwa magego, musiache hizo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametulekeza tukiona khilaf si tukubaki kwenye sunna. Ikiwa imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fuata, haikuthibiti Mtume hakufanya, wema waliotangulia hakufanya, wachana nayo, ili usiingie kwenye khilafu nyingi. Webaki kama alivyokuwa kushauri Mtume sallallahu alaihi wasallam na alivyokupatia wasia Mtume, fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajid.
Shikamane na hizi. Kisha akatueleza kushikamana na kile cha kushikamana nacho, kisha akatuambia wa iyyakum wa iyyakum wa muhdathatil umur, chungeni sana na mambo ya kuzushwa zushwa, chungeni sana, kuweni na hadhari na mambo ya uzushi. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, kwa sababu kila muhdath, kila jambo lilozuliwa ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalalah, na kila bid'a ni upotofu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatunasihi kushikamana na sunna zake na tuachane na kila bid'a na khilaf nyingi, hawasema hivi hawasema hivi, wachana nazo zote hizo, webaki kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale walioshikamana nayo wema waliotutangulia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliowafuata wao kwa ihsan. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya muqarana, ameqarin sunna zake na sunna za nani? Za makhalifa waongofu, na akatuamrisha tuzifuate kama vile alivyoamrisha tufuate sunna zake, akatuamrisha tufuate sunna za nani? Za masahaba, yani sunna za makhalifa wake. Na akafanya mubalagha Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia wa'addu alaiha bin nawajid, tena msio kuzifuata tu, ziumeni kwa magego. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia kwamba kutoka kwenye hii khilafu ambayo mtaiona, kutoka kwenye hizi ikhtilafu nyingi zawa kwa kufuata sunna zake na sunna za makhalifa waongofu baada yake, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Huu ni ugonjwa. Allah subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja ugonjwa na dawa yake kama ilivyo kawaida yake Mtume sallallahu alaihi wasallam yakutajia ugonjwa na dawa yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakututajia ugonjwa. Ugonjwa ni gani? Innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira. Ugonjwa huu, mtu atakaishi baada yangu ataona ikhtilafu nyingi. Kwa hiyo huu ni ugonjwa, dawa yake, tiba yake. Akatuambia nini? Fa alaikum bisunnati. Hii ndio tiba ya kuepukana na ugonjwa huu, shikamana na sunna za Mtume wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajidh wa iyyakum wa muhdathati al-umur. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonya na kutuhadharisha kufuata bid'a na akatuamrisha kufuata sunna. Hii kabainika kwamba kufuata sunna na kujiepusha na bid'a huku ndio kuondoka na kujiepusha na khilaf. Na kujiepusha na khilafu haiwi isipokuwa kwa kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata na kujiepusha na bid'a zozote ambazo zitazushwa na hazikuwa katika zile karne tatu bora. Kwa hizi ni dalili, nimetaja dalili 10 za kuonesha uwajibu wa kufuata manhaj ya wema waliotutangulia. Ni wajib kila mtu afuate manhaj ya wema. Manhaj ya nani? Ya wema, si yoyote wa kufuatwa isipokuwa masahaba wa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe ikiwa wafuata kiukweli ala basira, na ukarudi kwenye kuwafuata wema, ukarudi kwenye kufahamu, ukarudi kwa maulama, ukawa na marjaia kwa maulama, tataja adilla hizo, ukarudi kwa maulama wakubwa alladhina shuhidu bililm, wale ambao wameshuhudiwa kwa ilmu, maulama wa kulekeza fahamu salaf, ukawafuata, basi baada ya hapo usijali chochote, wewe fuata njia ya wema waliotangulia. Usijali atakayekuzungumza katika watu wa bid'ah, usijali atakayekuzungumza yote katika watu atakuzungumza, madamu wewe uko kwenye siratul mustaqim, njia ya wema waliotangulia, basi la taltafit ila ahad, usimgeukie yote. Baada hapo wewe fuata njia na almaw'id Allah, almaw'id Allah. Mpaka hapa nitasimamia insha Allah. Tutakuja kuelezea insha Allah adilla nyingine zilizobaki katika sunna, na tutataja athar za wema waliotangulia biidhnillahi ta'ala, kuonesha uwajibu wa kufuata manhaj hii tukufu biidhnillahi ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.
وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.